Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo umetazama katika ukurasa wa Instagram wa timu ya Yanga, wametangaza kwamba siku ya leo Ijumaa 4 ya tarehe 27 mwaka 2022 mwezi wa 9 kwamba watakuwa wana jambo lao majira ya saa 4, kwamba ni suala la muda. Weka tayari mwananchi, kaa tayari. Leo tarehe 27 mwezi wa 9 2022 Yanga watakuwa wana jambo lao ambalo moja kwa moja watakuwa live wakiwa wanazungumza na waandishi wa habari majira ya saa 4 katika hoteli ya Serena Dar es Salaam. Ni kwamba jambo kubwa ambalo Yanga Sports Club wanakwenda kulizungumzia ni kumtangaza na kumtambulisha afisa habari na mawasiliano ndani ya Yanga kuanzia sasa. Na hapa kila mmoja anasema, mimi nimepitia katika komenti upande wa akaunti ya Instagram official ya Yanga pale ambapo wametangaza jambo hili la kwamba leo majira ya saa 4 watakuwa na jambo lao na waandishi wa habari, na kama ni shabiki wa Yanga kaa tayari kulipokea jambo hili. Kila mmoja anasema lake. Wengine wanasema karibu Ally Kamwe, wewe ni mtu na nusu, karibu Ally Kamwe, wewe unaweza. Wengine wanasema kama ni Ally Kamwe bora muairishe. Wengine wanasema angalau awe Privadinho. Kila mmoja anaandika lake. Wengine wakasema tutashangaa akiwa ni Jemedari Saidi. Najua mashabiki wa Yanga wengi hawampendi Jemedari Saidi, na sababu za kumchukia Jemedari Saidi ni vile huwa anawazungumzia Yanga. Ukiutazama kwa undani kipi anachokizungumzia, huenda hayazungumzii mazuri ya Yanga, ila anazungumzia mabaya tu, na mashabiki kama mashabiki huwa hawapendi mtu ambaye anazungumzia mabaya tu. Angalau wa balance, linapokuja baya halizungumzie, kwa sababu taasisi kama taasisi kuna muda lazima itafanya kitu itakosea, maana taasisi inaongozwa na binadamu na binadamu sio malaika, kuna muda anakosea, lakini yeye amekuwa akibezi upande wa yale makosa ambayo yanafanywa na Yanga na ndiyo anayajadili juu kwa juu, huku Yanga wakimtafsiri kwamba ni miongoni mwa maadui wake. Sasa ukitazama katika comment, wengine wanatania kwamba au Jemedari Saidi anakuwa kiongozi wa Yanga, lakini wengi wamemtaja sana Ally Kamwe na wengine wamemtaja Privadinho, wengine Ally Kamwe wamemkataa. Ukisikiliza hata video iliyopita nilielezea juu ya baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanasema ukaribu wa Ally Kamwe ambavyo anataja kwamba Jemedari Saidi ni rafiki yake, basi moja kwa moja wamemkataa na Ally Kamwe kwamba huenda akawa mamluki kwa sababu ana urafiki na ukaribu na adui wa Yanga, kwa hiyo naye anaweza akaja kuwa shida baadaye kwa kama mamluki. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba Ally Kamwe moja kwa moja anaenda kutangazwa kuwa afisa habari wa Yanga pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Nadhani ni taarifa ambayo nishakujuza mapema. Yanga nadhani hawajasikiliza kile ambacho wengine wanasema, huenda nyingine ni propaganda zinazotengenezwa au kuna mashabiki wanadanganywa ili wamkatae, lakini katika weledi na mambo mengine na sifa ambazo Yanga walikuwa wanahitaji, Ally Kamwe anafaa katika nafasi hiyo. So siku ya leo tunasubiri moja kwa moja mambo ambayo Yanga wameyatangaza, lakini Ally Kamwe ndio anaenda kuwa afisa habari wa Yanga. Je, habari hii umeipokeaje na unaipa asilimia ngapi Ally Kamwe? Unamkubali kivipi kuwa afisa habari mpya wa Young African? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.